Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru sana Mungu kwa namna ya kipekee, maana leo ni siku ya 21 na ni tarehe 21 katika mwezi huu mzuri wa saba, katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuomba maombi ya kuatamia ndoto zako. Ninamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo amekuwa na mimi, amekuwa na wewe, na katika kuomba tunaamini kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya kikubwa. Katika somo lililopita nilikuambia ya kwamba nitakufundisha juu ya namna ya kuweka agano binafsi na Mungu, na nilianza utangulizi, na siku hii ya leo nakwenda kukufundisha juu ya agano namba 1 ambalo ni la msingi sana kwenye maisha yako. Linaitwa ni agano la kukomesha mateso. Agano la kukomesha mateso. Kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari kumtetea mtumishi wako, na asante kwa kuwa uko hapa kwa ajili ya kumsaidia mtu mmoja kukufahamu katika uweza, katika nguvu, ishara na miujiza. Naomba ujumbe huu uwe ni ujumbe ambao utatuhuisha na kutusogeza karibu na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtumishi wa Mungu, kama nilivyokuambia ni kwamba agano tunaloenda kujifunza ni agano la kukomesha mateso. Na hapa ni pale ambapo unapitia changamoto nyingi au mateso katika maisha yako. Sasa njia pekee ni kumleta Mungu kwenye hilo pito, ni kumleta Mungu kwenye hiyo changamoto, ni kumleta Mungu kwenye hayo mateso, ni kumleta Mungu kwenye hicho kilio, maumivu na majeraha. Manake kuna vipindi unapitia vibaya. Nilizungumza siku za mwanzo kwamba kuna mtu anasema, mtumishi, unavyoongea na mimi ni kama unasema maisha yangu. Ninaanza Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba, sioni kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu. Umefika mahali umelia, umetoa machozi, huoni namna ya kuendelea mbele. Ukiangalia kwenye ndoa kumekaa vibaya, ukiangalia kwenye uchumi kumekaa vibaya, ukiangalia watoto kumekaa vibaya, mambo unayofanya huoni matokeo mazuri. Kwa hiyo unachoamua ni kuweka agano binafsi na Mungu. La nini? La kukomesha mateso. Neno la Mungu katika Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ni kumleta Yesu ambaye ni nuru, weka agano naye ili aweze kuondoa hilo giza. Kwa hiyo tunataka kuangalia maandiko kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 15. Naomba nisome mstari wa 5 na wa 6, lakini wa 12 mpaka ule wa 15, na tutakwenda kuomba. Anasema, hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala aingiaye, ila fadhaa kubwa juu ya wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Sasa ule mstari wa 12, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanaume au ni mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu, na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao, naye Bwana amewastarehesha pande zote. Maandiko yanasema katika zamani zile hapakuwa na amani kwake aingiaye wala atokaye, ila fadhaa kubwa juu yao. Na watu wote walikuwa kwenye hiyo fadhaa. Maandiko yanasema wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha. Hujawahi kuona mtu anasema nimevunjika vunjika, sijielewi elewi, sielewi ya kwamba ni nini ambacho ninafanya kwenye maisha yangu, Sielewi niende wapi. Yaani unaweza ukamka usijue, akili imekamatwa, fahamu zimekamatwa, hujui hata ufanye nini. Nataka nikwambie siku ya leo, tunapokwenda kujifunza juu ya agano la kuondoa mateso, Mungu akusaidie kwa kweli na mateso yaondoke. Mateso yako yaondoke mpendwa, mateso yaachie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana ni mtu una maswali yasiyo na majibu. Yawezekana kuna mali umefika kabisa umejikataa, unajiuliza ni kwa nini nimezaliwa. Pengine umetamani hata kujua kwa sababu tu uko njia panda. Ukiangalia kwenye ndoa ndio hakufai kabisa, ukiangalia kwenye uchumi ndio kumeharibika, ukiangalia afya ni mbaya. Yaani kila siku ni matukio mabaya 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 yanakuja kwenye maisha yako. Unapofika mahali hapo, weka agano la kuondoa mateso. Maandiko yanasema hawa watu wakaamua kuweka agano na ya kuwa watamtafuta Bwana kwa mioyo yao wote na kwa roho zao zote. Hili ni agano, unamtafuta Mungu ashuke kwenye nyumba yako. Kuna mahali unapitia pabaya sahi, yaani kuna vitu haviendi kwenye maisha yako, kuna vitu vimekwama kabisa, kuna vitu yani unaona vimesimama kabisa. Unasema nini kimekaa hapa? Nini kimekaa kwa watoto wa kike? Nini kimekaa kwa watoto wa kiume? Hii nyumba kwa nini watu hawakai na wake zao? Nini kiko hapa? Tunaweka agano na Mungu kwamba tunamtafuta Bwana, tunataka tumuone hapa, tunataka kuona ukuu wake, tunataka kuona mamlaka yake. Mimi nataka nikwambie, Mungu atakuonekania ikiwa utaweka agano na Mungu na ataondoa hayo mateso. Anasema wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu. Anasema na Yuda wote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa mioyo yao yote na kumtafuta Bwana kwa mapenzi pia, naye Bwana akaonekana kwao, naye Bwana akawastaresha pande zote. Kwa Mungu akaamua kubadili yale mateso, akaleta starehe. Nataka nikwambie katika siku ya 21, weka agano lako na Bwana ya kwamba Mungu, ninaanza hii safari, mbele yangu kuna miezi imebaki, miezi 5. Ninakutamani kuliko kipindi chochote Jehova. Ninatamani mkono wako kuliko kipindi chochote Jehova. Ninaomba kila teso lipate kuondoka, na utaona teso likiondoka katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ninaomba mpendwa, pale ulipo, niombe kwa ajili yako, na ninaamini ya kwamba kuna namna unakwenda kuweka agano lako binafsi na Mungu la kuondoa mateso. Mimi sijui ni wapi unakopitia, sielewi ni wapi ambapo umekwama, sielewi ni wapi ambapo labda humuoni Mungu, lakini naenda kuomba ya kwamba pale ambapo unasema kabisa ninahitaji kuweka agano binafsi na Mungu, weka agano hilo, mwambie Bwana, mimi natumika kwa jambo hili kwako, mimi nasimama kwenye madhabahu yako hivi, lakini wewe Mungu usike na maisha yangu, na Mungu atakuondoa kwenye mateso. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, sante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari kuokoa, na sante kwa ajili ya neno hili ambalo limeachiliwa kwa mtumishi wako. Yamkini anapita kwenye mateso, yamkini kuna mateso mengi amekaa kwenye maisha yake, anatamani kuona ukimfungua, anatamani kuona e Bwana ukimtoa. Na kusihi katika jina lako Yesu Kristo, mkono wako ulio hodari kuokoa ukapate kumwokoa huyu mtu, ukapate kuokoa maisha yake, mahali ambapo amekwama, mahali ambapo ameona giza, mahali ambapo hajui aelekee wapi, mahali ambapo amefika mahali nafsi yake haina majibu, inaugua. Mungu, ninaomba ondoa hayo mateso kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikaondoe hilo teso sahihi, hilo tumbo lipate kupona kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mateso yaliyokaa kwenye hiyo nyumba yaachie kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kifua kipone kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kidonda sahi kikauke kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tumbo lipokee mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kifua kipone sahi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo presha ikuachie, hiyo sukari ikuachie.
Huo ugonjwa wa figo ukuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho yoyote ya kuzimu ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu zote za giza ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, onekana kwa mtumishi wako, mtetee, mbariki kwa baraka zote za rohoni. Sante Mungu kwa ajili ya siku hii, na sante kwa ajili ya mambo makubwa. Heshima na utukufu zikurudie wewe, na tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, asante kwa kuwa pamoja nasi siku 21. Kesho tunaenda kumaliza kwa kumshukuru Bwana kwamba amesikia maombi yetu na ametujibu na amekuwa ya kwetu. Naomba pale ambapo tutaomba tuungane pamoja. Unaweza ukaungana nasi katika kumshukuru Mungu. Jiandae, umwambie Mungu, siku hizi 22 nimekuona Bwana. Kwa hiyo Mungu, nasimama na huduma hii, na zaidi ya yote natamani kuona mkono wako ukitenda katikati ya maisha yangu, na Mungu atakubariki. Kumbuka na kuletea ujumbe huu kila inapoitwa leo, na tunaendelea na tunaamini tutakuwa na mwaka mzuri. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Shiriki na watu wengine, comment, like, subscribe hapo, na utaona ukipokea mafundisho yetu kila inapoitwa leo. Shalom shalom, na Mungu akubariki. Amen. Nachoka.